Winnie Odinga, Women Rep Nairobi. Guys, I like Winnie Odinga, the behavior she had when her dad died and everything, but there's something about Winnie Odinga and Ida Odinga that I don't like. There's something they did to Fidel's wife that most of you don't know. Winnie Odinga and Ida Odinga walinyanyasa mjane, wakampeleka kotini, wakataka kumnyang'anya. In fact, walimnyang'anya urithi ya bwanake. Go and check there. I will never forget that. Sawa? It is very wrong. If we are talking about leadership, lazima tuongelelee maukweli. Sawa sawa? Walipambana sana na bibi ya Fidel. Mpaka hata sahi Raila Odinga Jr. is the one that is managing the estate ya nani? Ya Fidel. Very wrong. Imagine wameweka huyu bibi ya Fidel hawezi akatumia pesa yenye Fidel alimwachia ati unless ni kwa mahitaji ya mtoto. That's evil. When something is wrong, let us call it out for what it is. Huwezi sema tunanyanyasa mjane. Sasa ona, Ida, ulinyanyasa mjane. Wewe pia sasa we ni mjane. I'm sure you will now know what it means to be mjane. It was wrong. It was uncalled for. Imagine kina Ida na kina Winnie, watu ambao wenye wako na a lot of wealth, people who have amassed a lot of wealth, people who are having a lot of investments, wanaamua kwenda kung'ang'ania pesa na urithi ya mjane, mwanamke ambaye ako na mtoto, ati unaenda pale kufanya nini? Kumnyang'anya mpaka manyumba, sijui maploti, sijui pesa zilibaki kwa account. It's very wrong bwana. Endeni msome hiyo kesi, iko huko kwa Google. Unajua? It's very wrong. Let us call what is wrong wrong. Nimeona watu wengine wakijaribu kufront Ida Odinga wakisema, "Oh, Ida ingia kwa politics." A lot of the women wenye ni machizi wenye tuko nao Homa Bay waliletwa na Ida Odinga. A lot of the women wenye wako kwa ODM wenye ni machizi, madwanzi, wenye wajui kuandika na kusoma waliletwa na Ida Odinga. Nimesema mwenye anataka aende anipige. And I told you my content will make you uncomfortable after the funeral because tumemaliza matanga, wacha tuongee ukweli. Kwani ni kesho? Eh? So in terms of leadership, Adagi. Adagi, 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 adagi. You cannot say you're pro women while you are oppressing a widow. Hapo naye tuseme tu kweli. No way. There's no way. And these are facts that are there. They even made her go through a DNA test. Eti walileta girlfriend ya Fidel mwenye ako na mapacha. Guys, mnajua hiyo story? Mlijua Fidel alikuwa na girlfriend mwenye ako na mapacha? Wakasema hao watoto waende through DNA testing ili hao watoto wachukue urithi ya Fidel. Unajua? So you guys mnafaa kujua vitu zingine hapo na mastori za Kisumu, ngoja tutazidi kuambia polepole hapa because there are some truths that you.
Winnie Odinga, Winnie Odinga, mahali imefikia, pia wewe hautatusumbua, pia wewe hautatupea stress. Nataka nikuambie mahali imefikia sasa, wewe itabidi tukusimamishe by force, hata kama tu ni ugavana, hata kama tu ni ugavana, Huwezi kuwa na hii vibe yote yenye uko nayo ni unauma tu nayo vako kejani, eh? Unauma tu nayo starehe kejani, hatuwezi allow. Sikia, tutakusimamisha hata by force, hata kama ni ugavana by force, kwa sababu mahali imefikia hii vibe tunaitaka kwa street. Unajua tulikuwa tunakuonanga tu mara moja moja na baba, na sasa baba hayuko, tunataka kukuona kila saa umeshika mic, kila saa unaongea, yani tumekuzoea, tumekuzoea. Na kuanzia leo nataka kukufuatilia na nijue pia kama huna mtu sema mapema, nisi move on. Sema mapema pia Winnie Odinga, sema mapema. Lakini kusimama na kusimamisha by force kwa ballot, tutachora hata picha yako kwa kuchora tu, kwa kuchora.
Winnie Odinga, hata na wewe acha kutukula vichwa. Winnie Odinga, hata na wewe acha kutupea stress bana. Tuko tunaenda kukaa chini kama Wakenya. Saa hii niko live. Tunaenda kukaa chini kama Wakenya. Tuamue. Tukutafutie tu post moja safi ama kiti moja tu safi, hata kama ni ya governor tukupatie, hata kama hutaki.
Anyway guys, join my live stream saa hii to grow account zetu pamoja. Anyway, tunataka tufanye hii kitu. Winnie Odinga tuambie bana the way forward. Anataka nini? Sisi tuko tayari. Anataka nini na hii Kenya? We do it right away.
Like Winnie Odinga was asked by Raila, by, sorry, R.A.P. Baba. She was asked by this guy is called who? The guy who never knows even what smocha is, Koinange, Jeff Koinange. He asked her, like, because after he had had lost, like, what do you want to see for your father coming next election? And she was like, I just want him to enjoy life. Guys, yo mapenzi huwezi pata tu hivi hivi. Yo mapenzi! Imagine someone just asking someone in your family, like, what do you want so and so to achieve next time? How can they be successful? And they just say, I want him or her to enjoy life. Yo mapenzi huwezi pata tu hivi hivi. And on top of that, like, she was asked, like, so what do you do with your free time? Like, do you go out? Like, what do you do? She said, I play video games. And at that moment, nikajua, oh, ni bibi yangu. Mungu nimeona. I've seen. You know, God had told me, like, he'll show me my partner. That's then now I was like, oh, it's Winnie. Ah, thank God. So mtuombe, it's about to start. Mtuombe, I'm manifesting it into reality. Hata mniite delusional. Yes, sielewi. It's going to happen. That's my woman.
Guys, what do you guys mean mkisema eti familia baba si ya watu wa kawaida? Hello guys, listen to this breaking news. Now, Kenyans wame come out, especially comment section, wanapita wakisema the family of Baba are not normal people. Why? Angalia Ruth Odinga. When you look at Ruth Odinga body, watu wanasema this is not si kawaida. Aya, bwana yake who is from Ghana. Look at Odinga Jr. and look at Winnie. I mean, everybody here, they are unique on their way. And Kenyans are coming out to say, Baba's family are not normal people. Yes, they are not, because these are people who has wamekuwa from Kenya, hata ijulikane ni Kenya, familia imekuwa iki, lazima ukiangalia lazima tu waogope. Sawa sawa. Really?
Anything about Winnie Odinga, we must go there. So Winnie Odinga is getting attention from Kenyan ladies. Now most of them wanasema anakaa their type. So few ladies wametoka wakasema wanataka kujiexpress to tell Winnie Odinga there is this Becky. Na Rono is back. Rono is back. Rono, hatujui wewe uko side gani. Tunataka ujue to specifically which side are you, because tena uko kwa Winnie Odinga. I'm quite sure Winnie Odinga alisema ako na mtu na alimuintroduce siku ya mazishi, but kama kuna watu wanaona wanaweza nini mtaka, I don't think I'm going to judge. I'm not going to judge. Wenyewe wanajua the way wako.
Nikiwaambia wasichana wajuage kenye wanataka kwa hii maisha, mnafaa mnani believe. Si mnaona sasa kila msichana anataka Winnie Odinga. Sasa kila msichana anataka Winnie Odinga. Alafu hizo matabia.
I just came here to confess that I have always crushed on Winnie Odinga. This video should reach to her wherever she is. You have been my crush all the way. So I'm here just in case you also didn't realize that I am meant to be yours and you're meant to be mine. Yeah. Thank you. So we can like play video games together, you know? Yeah.